Katika kaunti hiyo imetoa takriban tani 5 za mbegu ya mmea wa kanola ikipania kujaza pengo la uagizaji wa mafuta ya kupika nchini. Mike Chalo anaarifu zaidi.
Ni mwamko mpya wa zao la kanola kwa wakulima wadogo katika kaunti ya Nakuru. Zaidi ya tani 5 zikigawanywa kwa wakulima wadogo katika maeneo bunge yote katika kaunti hii, kaunti ikipania kuongeza mavuno yake.
Leo hii tutaweza kuflag off takriban tani 5 ya kanola ambaye ndio inaweza kubenefit ama weza kufaidi wakulima 600, na vile vile hii tani 5 itapanda ekari 1250 katika sub-counties yetu 10 na sub-counties yetu 9 katika Nakuru County.
Kwa mujibu wa waziri wa kilimo, zao hili ambalo hutoa mafuta ya kupika litasaidia kupunguza uagizaji wa mafuta nchini, Kenya ikizalisha asilimia 34 pekee ya mafuta ya kupika, huku asilimia 66 ikiagizwa kutoka mataifa ya bara Asia.
Hii ni kwa minajili ya kuweza kuendelesha ile shughuli ya kupunguza maneno ya importation ya oil crops, na vile vile tupatie wakulima wetu ile njia mbadala ya kuweza kupata animal feeds ama chakula ya mifugo. Ikiwa hii ndio program ambayo tuliweza kuanzisha mwaka uliopita.
Another also main point why we are promoting our edible oils is that our soils have been depleted for a long time. So this is an alternative crop that is going to bring sanity onto our soils.
Aidha, tani 1 ya kanola huvunwa kutoka kwenye kipande cha ekari 1. Hivyo basi kaunti ya Nakuru ikiwa na imani uagizaji wa mafuta kutoka nje utapunguzwa kwa asilimia kubwa endapo kilimo hicho kitafua dafu.
Tuweze kusupport ile mambo ya agribusiness ama kilimo biashara, kwa sababu licha na matumizi ya pale nyumbani kwa mifugo ama vile kupata mafuta, vile vile tutapata tayari iko na soko.
Vile vile zao hili likitarajiwa kubuni nafasi zaidi za ajira nchini, huku wakulima wakitarajiwa kunufaika pakubwa kutokana na mapato ya kanola.
I'll be happy to plant canola. The expectation is that I have market where to sell and the price to be good as a farmer.
Mike Chalo, TV47.
Senior.